Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Amazon wamelaunch application inaitwa AMP. Hii ni Amazon Audio App ambayo inawezesha watumiaji kupiga nyimbo kama DJs, kusikiliza na hata kuzungumza na wasikilizaji, huku wakipata access toka kwenye lebo kubwa za kimuziki kama Universal, Sony, Warner Music na lebo huru. Kitu positive, rapper Nicki Minaj ameingia partnership na kampuni hii ya Amazon kukirusha kipindi chake cha Queens Radio kupitia application hiyo mpya ya AMP. Na ukumbuke, kabla ya kuja huko, Nicki Minaj kupitia kipindi chake tangu akianzisha mwaka 2018 kilikuwa kikipatikana kupitia Apple Music, na alifanya episode 17 pekee, huku akiwa amefanya mahojiano na mastaa wakubwa kama Ariana Grande, Chance the Rapper, 50 Cent na wengine. Mara ya mwisho Nicki Minaj kurusha kipindi hicho cha Queens Radio via Apple Music ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi Februari.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Siku ya jana March 8 ilikuwa ni siku ya wanawake ulimwenguni, and wimbo wa Doja Cat uitwao Woman uliotoka mwaka 2021 mwezi Oktoba ukipatikana kwenye albamu yake ya tatu Planet Her, ukiwa na maadhi ya muziki wa Afrobeat kutokea hapa Africa. Hatimaye ulipanda kwenye chart ya Billboard Hot 100 na kushika nafasi ya 21. Hii ni piki ya juu kwa wimbo huu ambao ulikuwa ukifanya vizuri sana kwenye category ya Billboard Hot R&B and Hip Hop Songs Chart, na inadaiwa hii ni heshima kubwa kutokana na maadhi ya wimbo huo kumpa nguvu kubwa sana mwanamke na kuwa anaweza kufanya lolote.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Wewe hutumia maduka ya kimuziki kustream kazi za wasanii moja kwa moja? Kama ndio, basi siku ya jana tuko umeexperience kitu kuwa Spotify mtandao huo haukuwa ukifanya kazi vizuri takriban kwa lisali moja licha ya kutokuwekwa hadharani. Sababu ni nini? Watumiaji wote walishindwa kustream muziki live kupitia Spotify, na hata walipokuwa wakijaribu kulog out na kutaka kulog in, mtandao huo haukuwa ukipatikana kabisa. Lakini baadaye huduma hiyo ya mtandao huo wa Spotify ikawa imerejea kama kawaida.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Rapper Eminem ametajwa na RIAA, Recording Industry Association of America, kuwa ndiye msanii wa kwanza ulimwenguni kuweka rekodi ya kuwa na album pamoja na single songs ambazo zimekuwa certified zaidi ya upande wa gold pamoja na platinums. Eminem ameweka rekodi hii kwa kufikisha total ya units za mauzo milioni 227.5, huku upande wa album akiwa amefikisha units milioni 166 na upande wa single zikiwa ni units milioni 61.5, na hivyo kutengeneza jumla ya units milioni 227.5. Imeelezwa hili limekuja kutokana na performance ya Super Bowl halftime show ambayo ilifanyika mwezi uliopita, aliyojumuika yeye pamoja na Dr. Dre, Uncle Snoopy, 50 Cent, Kendrick Lamar pamoja na Mary J. Blige, ambapo ilifanya kazi zake za kimuziki kufanya vizuri zaidi mitandaoni upya na hivyo kupelekea kuongezeka kwa units za mauzo ambazo zilimfanya kufikisha units mpya milioni 73.5 na hivyo kumweka kwenye peak.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Kupitia I'm Alfred Podcast, Lil Wayne Machi 7 alifanya mahojiano na kuzungumza mambo mengi tu yanayomhusu yeye kama msanii, lakini pia muziki kiujumla. Na miongoni mwa makubwa aliyoyazungumza kwenye interview hii ni kuwa kwa sasa anachukua muda mrefu sana kurekodi wimbo. Alisema inamchukua takriban wiki moja kuandika verse moja. Hii yote inatokana na hofu asije kurudia mistari, kwani tayari ni kama amekwisha kufanya kila kitu kwenye muziki na hivyo wanatumia utulivu mkubwa sana kuweza kuandika mistari mipya. Swala jingine kubwa alilolisema ni kuwa kumsaini Drake, young man ambaye hii leo yupo pale alipo, kwake kufanya hivyo ilikuwa ni zaidi ya rap, kwani alijua lazima atakuja kuwa tishio kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuchana pamoja na kuimba. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jane Man.